Playlist na Fid Q inaendelea part 2. Subscribe channel hii LilOmmyTV.
E bana Fid Q, kuna time hapo ulikuwa unazungumza kwamba Majani, Master J na producers wa zamani walikuwa wanakaza sana, makauzu sana.
Yeah.
Kama unavyosema J, mpaka siku hizi ukimkumbusha zile story anakuambia bana mtu achane nazo. Lakini mimi nikiangalia kwa upande mwingine, I take it positive, like hawa ni watu ambao walifanya vile kuishape hii game ya Bongo Flava mpaka hapa kufika.
Shenazo. Ni ukweli. Ni ukweli, na hichi ni kitu ambacho naambia wasanii wa siku hizi sana. Wasanii wa siku hizi wanajidai sana. Wana access, easy access. Fid Q yuko Facebook, wanaweza kamuinbox. Yupo Twitter, wanaweza kam-DM, yupo Insta, wanaweza kam-DM. Unaweza ukachezesha kwa mtu yote akugea namba yake nini, ukamcheki WhatsApp na kwingineko.
Barida tu.
Barida tu. Zamani akina Professor Jay washikaji zangu mimi. Tunakaa nao maskani, lakini ananiaga anaenda studio na simuulizi kama hata anahitaji verse yangu na anajua mimi mnyama. Afu fresh tu barida yani.
Barida.
Amesikia mimi na nini na session kwa Majani pale, kama vipi unaona baadaye. Ah, ina noma mwanangu, kila laheri. Uulizi kama mwana anataka verse yako wala nini. Au wala umuombe akakuintroduce kwa Majani, kwa sababu unajua hata kama kaenda kuintroduce kama Majani akuelewi akuelewi tu.
Atakunja tu.
Atakunja tu. So ili kuepusha kero, bora uchune usubirie kama utaeleweka. Sijui umeelewa vizuri.
I got that.
Sasa wasanii wa siku hizi na amekuwa na Edu Boy kwamba aliniomba namba yangu, kaambia it's okay, unaweza kumwambia Q atakupa namba yangu. Kanchana kwenye ngoma yake mpya. Niomba Fid Q namba yake, akaniambia chini nimuombe Q.
How do you take it though? Unaichukuliaje?
Sichukuli kama challenge, sichukuli kama setback, lakini naichukua kama kitu funny, something funny, like mtu kama kuchangamsha game
Yeah. Yeah. Intention yako ilikuwa ni nini?
ya kumwambia achukue namba yangu kwa Q.
Yeah. Same thing walichokuwa wanafanya kina Majani, like kuwapa discipline vijana.
Pro, nope, nope, nope. Pro ilikuwa ni mtu ambaye simjui. Na of course simu yangu au namba yangu ya simu sio ya taifa. It's not for everyone, ni kwa watu ambao na trust na wapa.
Yeah.
Kiasi kwamba kama nimekupa namba yangu wewe na ukampa mtu mieyusho, nikimuuliza nani kakupa namba yangu akaniambia ni wewe, nitakurudia kumind. Sijui umeelewa vizuri.
Definitely. I got that.
Na haki hiyo, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo nilimpa jibu zuri kwamba mwambie Q akupe namba yangu. Yeye anadai hakulipenda. Anataka mimi nimpe tu mimi mwenyewe direct na pia simjui. Sijui umeelewa.
Yeah.
Nasikitika ni kwamba anaweza huenda kama ameiweka kama huyu jamaa aliogopa kunipa namba yake sababu ngona angenipa kama producer angeniintroduce na mimi ningeng'aa, nikawa tunafunikana naye Mwanza. That's so wrong. Umeelewa vizuri kwa sababu mimi siku zote huwa nashindana mwenyewe kwa sababu sio ni challenger.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Oh yeah. Yeah.
Na ndio maana na mpaka darasa lina wanafunzi 52.
Hip hop darasa, yeah?
Yes.
Yeah.
Na wanafunzi wangu wanachana kweli kweli saizi.
Yeah.
So now nimejifanya kama nimewakaushia hivi ili wajipange vizuri kwa sababu mara nyingi wanapendaga mtu ajitafutie.
Yeah.
Afu akifika katika position fulani ndio mtu kama unasaidia, kwa sababu ukiwa kila kitu unasimamia watakuwa watoto wa kubebwa mgongoni.
All right.
Unaweza ukashindwa kuujua umbali wa safari.
Oh yeah. Nikitaka kurudi nyuma faster faster, wasanii nyewe wa long time, baadhi yenu naweza kusema wengi wana ile discipline ya kisanii. Una roll na kina AY, una roll na kina FA, una roll na Professor J, unanielewa?
Ndio.
Regardless majina yao makubwa kiasi gani, but wana hiyo discipline. Our producers, tuturudi pale. Unafikiri vile kuwazingua ile mikauzu na nini, Majani na kumind. Ulienda na Salama Bongo Records kufanya intro kwenye Agosti 13, Majani alikaza.
Yeah. Yeah. Yaani ilibidi nifanulie sana kwamba naomba afanye anachotaka kufanya, alafu tutakifuta akiondoka, lakini tusimtoe ni shy. With all due respect sir. Sasa unajua mimi wewe siku hizi unajifanya kama mnyama hivi na mbunifu. Nikamwambia sikia, naomba tufanye ambacho mimi nafikiria anaweza akafanya.
Yeah.
Afu tusipopenda na kuruhusu tafuta. Da, haya demu wako. Nikamwambia sikia wewe fungua mlango twende. Nikaenda tukafungua geti akaja. Alipoanza kuongea tu, nikamwambia akanigea 5. Nimeelewa nataka kufanya nini.
Mzee.
Mzee hii sasa kweli unyama hii. Hii inatoka hii mzee. Usiniambie haitoki, hii inatoka hii. Jumamosi yeye mwenye kawaka.
Mwenyewe amewaka.
Afa amemwambia kwamba hii Jumamosi inatoka.
Akaipangia na date kabisa.
Nimeelewa vizuri. Kwa hiyo ukisikia Majani kama kwamba hii Jumamosi inatoka, wa zamani anakuwa yuko excited na alichofanya kwamba hii ni unyama ambao atakiwa uende haraka kuendeleza legacy.
Yeah. All right, I like that. Fid Q, research fulani vya haraka haraka nimeifanya, nimekuja kugundua zamani wasanii wengi walikuwepo pale kwenye A-list, wengi wa hip hop, wengi wanao rap, ya.
Yeah. Yeah.
Siku hizi kwenye A-list pale juu wachache sana. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kuwa A-list kwa sasa hivi sio wengi kiivo ukikompare na long time?
Kama ambavyo nimesema kwenye Bongo Hip Hop, ulianza wewe ukaja waimbaji na Banapua. Meaning Mziki wetu huu ambao unaitwa wa vijana, watu zamani walikuwa wana rap. Na hiyo tukiongelea hata waimbaji kama kina Jide akuwa na rap yule, TID akuwa na rap, Q Chief akuwa na rap, Dully Sykes akuwa na rap na wengineo wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na tukawa tuna waimbaji kama kina Mr. Paul, akina Musa Tagalile, akina Nurueli na wengineo.
Kina Nuruel.
Kwa hiyo watu walianza kama wachanaji afu wakaja kuwa waimbaji. Ulianza wewe ukaja waimbaji na Bana Pua. Sijui umeelewa vizuri Bongo Hip Hop. Story inaonyesha hivyo. Lakini tuje katika masuala ya A-list. A-list kwa maana ya ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye soko, kwenye industry impact na vitu kama hizo.
Yeah.
Inakuwa hivyo kwa sababu wasanii wengi wa hip hop wameshindwa kujipackage kama bidhaa ambayo iko tayari kuingia sokoni. Wengi sana.
Oh yeah.
Na shida imeanzia katika video zao.
Videos.
Sana. Na nafikiri na production, na nafikiri pia hata topics ambazo wanakuwa wanaongelea pia zinashindwa kuwa relevant kwenye jamii. Unajua, napokuja kufuata OMMY nakwambia kwamba nakukalisha kama Pharoahe Monch ndani ya New York City, uniwezi basi guse torch sijui ni nini, umeelewa vizuri. Sasa Pharoahe Monch, yeah, mimi mtu wa hip hop namjua, lakini Mwanjane pika vitumbua Kigogo anamjua.
Unamwacha sio?
Unafanya mziki kwa ajili ya watu gani? Unafanya mziki kwa ajili ya wasanii wenzako au kwa ajili ya wananchi?
Kwa ajili ya wananchi.
Kama unafanya kwa ajili ya wananchi, wafanyie wananchi, ongea nao katika lugha yao.
Wakuelewe.
Unatokea Kigogo, Kigogo Stan Kingwendu. Mipango sio matumizi, alisema Kingwendu. It's easy kwa wao ku relate na wanachofanya.
Kurelate, yes.
Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wasanii wakali unakuta wana talent, wana nini, wengine wengi wanashushwa na mada ambazo wanaongelea, wengi wanashushwa na jinsi ambavyo wana package sanaa yao.
Yeah. Yeah.
Lakini tukija kwenye shows, bado hip hop inaendelea kufanya vizuri kwenye shows, especially zile burudani hadhara zenye watu wengi. Hip hop bado inafanyaga vizuri siku zote.
Yeah.
Sasa swali la msingi linakuja hapa. Iweje mziki ambao katika burudani hadhara unarusha watu zaidi uwe sio wa kibiashara? Jibu linakuja kwamba tajiri anaendelea kuwa tajiri kwa sababu maskini anashindwa kujiweka yeye kwenye hiyo picha ya utajiri.
Alright, umezungumzia kwamba topic wanazoziimba pale ndani, mada ndo inakuwa challenge. Wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye unasoma sana vitabu na mara nyingi leo nataka confirmation.
Yeah.
Huwa vitabu vina kuinspire kuchora mistari yako, ndio maana ukisikiliza Fid Q unaona mule ndani kuna professor, kuna mwanafalsafa anakupa darasa kupitia mashairi yake na yana relate na anachokiimba.
Anayeamini anajua vyote, mara nyingi huwa anakuwa tu amechoka kufikiria. Ndio maana kafikia maamuzi hayo. Reading educates, kusoma kunaelimisha. Njia rahisi zaidi ya kutanua ubongo wako ni kusoma sana.
Yeah.
Muendelea vizuri. Kwa hiyo nakuwa na sound tofauti, naandika tofauti kwa sababu nasoma sana na ninasoma for fun.
Oh yeah.
Sisomi ili nikaandike. Ni kitu ambacho nafanya for fun. Kama mtu ambaye anaweza kaamua kwenda Coco Beach every Sunday for fun, au kwenda Zanzibar kuchill for fun, au kwenda sijui Mbuja for fun.
Ipo tu.
Basi mimi nasoma vitabu for fun.
Alright. Fid Q, nataka clarification, ufafanuzi wa hizi lines kwenye ngoma zako. Kwenye siri ya mchezo ulichana ngoma moja unasema utaachwa ukishangaa kumwona Martin Kadinda.
Yeah.
Clarification, clarify that.
Nafikiri ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa. Mjinga tacho anashangaa kumuona Martin Kadinda.
Yeah.
Nafikiri ni moja kati ya kwenye hip hop tuna kitu, kwenye uandishi wa hip hop tuna kitu kimoja kinaitwa wordplay.
Kucheza na maneno.
Exactly. Ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa. Mjinga tacho anashangaa kumuona Martin Kadinda. Unaenda kufuatilia tetesi, majungu, rumors na nini na nini, unajumlisha pale, unaweka kwenye hip hop, unajumlisha, unatoa, unagundua ni wordplay ya juu zaidi.
Unapata mstari.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, I get that.
Yeah, ni moja kati ya wordplay ambazo binafsi bado najivunia kwamba ilitoka kwangu.
Oh yeah. Na hii hapa nyingine inasema spigi goti kama PNC.
Yeah.
Ilikuwa ni kwenye sumu though.
Yeah. Unajua unapoenda kupiga goti ni kama umeenda ku bow down, ni kama umeenda kukabidhi heshima yako, umeenda kukabidhi utu wako, umeenda kukabidhi wanaume wako kwa mwanaume mwenzio. Hiyo inakuwa inaua ile self esteem. Umeelewa vizuri? Your self esteem as a man.
Yeah.
Kama mimi mwanaume inakuondolea ile.
Ngosha. Ile ngosha.
Unapigaje magoti? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ni sumu.
Umeelewa vizuri? Ndio maana nikasema kwamba
So umemtumia PNC kama reference.
kama reference kwa sababu alijitoa muhanga na kumpigia magoti Ustaz Juma wa Musoma kinoma noma mbele ya watu, mapicha kaenda ma Facebook na kwingineko. You don't do that. You don't do that. Yaani hiyo ni kwamba wewe tayari ushaingiliwa na ile sumu uliowekewa na mtu.
All right.
And basically kwenye sumu nimeongea kuhusiana na wale toxic people, wale watu ambao wana uwezo wa kusababisha wewe ujione wewe hauna maana bila wao. Wewe si lolote, si chochote bila wao.
Bila wao.
Wakishaamini unawahitaji zaidi wanavyokuhitaji, mapenzi ya dawa mjini ugeuka samaki na maji. Uishi ndani yake tu, nje yake uvuliwe, kwa msaada wake upikwe, kisha wanaoishi uliwe. Yaani kama ambavyo maji yana ushikaji wa kinafiki na samaki. Kwamba samaki tulia humu, ukitoka humu mimi nawasaidia wale jamaa na kuosha vizuri, nawasaidia wale jamaa kupika vizuri, na nawanawisha wale jamaa. Nawasaidia na kupika, tunakula.
Oh yeah.
Alafu pia akimaliza kula, nilivyokuwa sikupendi samaki, na wanawisha mikono yao. Na pia wananishushia mimi iliyoshuka vizuri chini. Una adabu samaki. Kaa humu ndani. Umeelewa vizuri?
Yeah. Wema anataka saa ya almasi, Zari anajali muda. Yeah.
Aha. Time is money. Nafasi haijali kuzuga. Unajua opportunity sometimes au nafasi ya opposition iliyopo sometimes huwa inazuga. Kwa hiyo time is money. Wewe zingatia muda. Nafasi haijali kuzuga. Wema anataka saa ya almasi, Zari anajali muda. Saa almasi kwa maana almasi kwa maana ya Diamond, kwa maana ya Nasibu, lakini pia almasi kwa maana ya almasi yenyewe.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwamba mtu anaweza anataka saa expensive, lakini kumbe hajali muda. Sasa what's the use? Kwa nini unataka saa expensive wakati wewe hauna mpango wa kujali muda?
Ulikuwa na mchana wema kiaina au ulikuwa unamaanisha nini?
Sikuwa na mchana kiaina na wala sitaki kuadmit kama ile ni subliminal diss kwa Wema, lakini ni kama wake up call kwamba kuna wengine wanaweza wanataka tu saa almasi, lakini kuna wengine wanajali muda.
Yeah. Yeah.
Sio kwa maana ya kwamba yuko mapenzini siku nyingi na Nasibu, lakini huyu dada akatokea tu juzi juzi tayari mtoto wa mtoto wa pili na maisha yanaendelea, familia kabisa kamaanisha. Sio kwa maana hiyo, ijapokuwa maana hiyo pia mkichukua sio mbaya, lakini basically nataka tunaonyeshe kwamba kuna kujali vitu vya thamani na kuna kujali uthamani uliopo nje ya vitu
Oh yeah, I like that. Hawaamini kwenye kuunda Diamond au Kiba wawili, wanachoamini ni kumshusha mmoja ili mmoja awe dili.
ili mmoja awe deal. Yeah. Na hiyo ndo sumu yenyewe nyingine kwamba miaka kadhaa iliyopita mimi na Witness tulikuwa nominated kwenye Channel O na ile kibao chetu cha Zero.
Zero, yes.
Na alhamdulillah tulichukua tuzo. Bana, wakati tumekaa kule, unajua tulikuwa tumeenda kuperform, so tulienda kama wiki moja kabla ya tuzo kwa ajili ya masuala ya rehearsals, sound checks, masuala ya nguo nguo na nini and stuff like that.
Rehearsals and stuff. Yeah.
Well, hotelini tukikaa tunaona Wanigeria wengi na Wasauzi wengi. Wasauzi of course kwa sababu kwao.
Hiyo ni back then yani.
Yes. Lakini Wabongo tuko sisi tu. As much as nilikuwa tunapenda ujiko kwamba sisi ndo noma Bongo, tumeenda kuwakilisha, somehow tulijisikia lonely. Kwamba na sisi tulipaswa kuwa wengi.
Mbona wachache? Yeah.
Kwa maana ya kwamba napoitazama Nigeria namuona Two Face, naona P Square, namuona Davido, namuona WIZKID
By then, yeah.
na kuendelea.
Walikuwepo kina D'banj by then.
D'banj na nikitazama Bongo namuona Alikiba, namuona Diamond. Ukurasa umeisha.
Vimani.
Kwa nini hatuamini katika kuunda wengine? Tunachoamini ni katika hawa wawili tumshushe mmoja ili mmoja tuendelee kuadili. Kwa nini tusiongeze tukawa na wanne, tuwe na Diamond wawili wengine, Alikiba wawili wengine, Alikiba wanne wengine, Diamond wanne wengine.
Tuwe wengi.
Tunahitaji kuanza kufikiria huko. Kutokufikiria huko ndo sumu yenyewe iliyomo ndani ya watu.
Oh yeah.
Dunia sio chafu, ni chafu chafu kiutazama. Kuna sumu ndani ya watu na ndo hapo hapo tunapokwama.
You already know. Boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na Fid Q mwanzo mwanzo right about now. Una drop tena mdundo gani mwingine kwenye show la Kibabe the Playlist, then ma story iendelee.
Hapa saizi bana nataka niende chap chap, nabaki kule kule bado.
Yep.
Ningependa kumdondosha Mwana FA hapa na ngoma ambayo inaitwa Asanteni kwa Kuja.
Yeah.
Thanks for coming. Asanteni kwa Kuja ni ngoma ambayo Mwana FA alikuwa mwazi sana kama brothers, hii ndo comeback yangu, mnaonaje? Tulikuwa tunaisikiliza from the scratch tangu iko studio inavyotengenezwa na nini na nini na nini na nini. Kiukweli final product iligeuka kitu fulani classic. Kwa hiyo Asanteni kwa Kuja ndo hii hapa namba 4 katika zile ngoma 5 ambazo nazisikiliza au nakoma nazo at least kwa wiki hii.
You already know.
Mtu ananiambia kwamba uwe Fid Q, yani nakupenda mpaka naumwa.
Sasa kama ananipenda mpaka anaumwa, inabidi nimtakie heri huyu bana, basi ugua pole dada.
Yeah.
Yani wish you a quick recovery au get well soon.
Yeah.
Lakini ni majibu tu ya utani, umeelewa vizuri. Like, so, nothing serious.
Oh yeah.
Yeah.
We ni miongoni mwa wasanii ambao swala la numbers hukubaliani nalo sana. Views kwenye YouTube, sijui followers kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter. Swala la numbers kwako wewe like huliamini sana. Na wakati wengine wanaona ukiwa na numbers ndo unawatishia, ndo unavimba, ndo mkubwa, ndo niaje.
Kwa sababu
Kwa nini uamini sana numbers?
yeah. Siamini sana numbers kwa sababu nimeenda katika shows na wasanii wenye namba kubwa kwenye social medias, na mara nyingi wengi performance zao watu wanakuwa kama wanaomba washuke. So wanajiuliza washabiki wao au wale followers wako wapi, wanaishi wapi? Umeelewa vizuri. Lakini pia nimekuwaga nikimtumia Chameleone kama mfano wangu inapokuja katika masuala ya numbers on social medias. Chameleone ana namba chache sana, lakini ni msanii ambaye anaweza kaja sehemu yote akafanya kitu chake na kikaekewa hata sponsorship na kila kitu na watu wakajaa. Kwa hiyo numbers zinadanganya pia muda mwingine, especially hizi za social media. So yo, don't get it twisted. Maisha halisi ni halisi. Maisha ya social networks haya exist in real life. Wale watu katika social networks hawapo in real life.
So uamini nazo sana hizo numbers.
Nishai kwenda tu na watu na mtu ana namba kubwa na akanapata tabu kujiintroduce.
Oh yeah?
Sijui umeelewa vizuri. Nishai kuona video ina views nyingi na watu hawajui kama kuna video hiyo.
How about our followers?
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi vinanipa shida.
Vina kustress.
Yes.
Ulifanya ile roho na vinakupa shida.
Havini stress, vinanipa shida kuamini.
Yeah, vinakupa shida.
Kwamba inakuwaje sana inakuwa hivi. Sio nishaona video na views nyingi afu watu hawajui.
Yeah.
Hawajui huo muziki.
Alright, ulifanya roho na Christian Bella.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kilitrend sana kwenye hiyo mitandao ambayo pia sometimes huamini namba zake ni lile koti ambalo ulitoka nalo pale. Kama
Kama lina nyuki hivi.
lina nyuki fulani hapa hivi nini. Ulifanya ile maksudi au ni kwa sababu lile koti, kwa sababu wewe like mara nyingi unakuwa kauzu hardcore, au ni kweli lile koti limekata ringi ikabidi utoke nalo, haukulishtukia toka mwanzo?
Unajua ili mtu ahesabike kama mbunifu ni lazima asiwe na uoga kwenye swala zima la kukosea. Ni lazima asiogope kukosea. Lile koti mimi nililivaa intentionally kabisa, maksudi kabisa kwamba navaa koti lina nyuki.
You knew it. I like that.
And Panchito akaniambia, wewe Fid unazingua, tutaribia video bana. Hii jacket ina nini na nyuki. Nikamwambia sikiza Panchito.
Limekata ringi.
Limekata ringi. Nikamwambia sikiza Panchito. Mimi ndo fashion yangu hii, navaa jacket limekata ringi upande mmoja, upande mwingine jipya kabisa. Ndio nimeamua kutoka hivyo. So wewe naomba unishoot.
Do you?
Alafu unajua kwa nini napenda unishoot eh? Tutamaliza tutatoa hii video. Na wajua bongo mimi. Video kali akikavaa jacket ina nyuki, jacket ina nyuki, jacket ina nyuki. Itakuwa promotion, ita promote video.
Video inaenda.
Video naenda watu wataangalia watu wengi.
So
Imetokea?
it was intentional.
Yes, imetokea. Thanks God. Jacket ina nyuki. Kumbe ni fashion imeingia size mpya. Watu wa Zara na vitu vyao vingi vimechanika chanika. Yaani Tanzania mtu kaokota nguo kavaa. Kaja nani yule Future kuperform kwenye zile tuzo kubwa, kavaa t-shirt kama ina nyuki shingoni.
Yeah.
Basi nikapost ile picha ya Future na nikauliza watu, I hope we good now. Umeelewa vizuri.
I like that, I like that.
Unajua mimi siamini sana katika kuangalia Kanye West kafanya nini na mimi ndo nifanye. Naangalia katika kufanya vile ambavyo mimi nimejisikia, kwa sababu mimi pia najiamini kama ni mbunifu.
Yeah. Talking
Kwa hiyo sijiweki kama copycat kwamba eti nikae subirie kwamba waanzishe mbele ndio mimi ndo nifanye. Nope.
ndo ufanye, yeah.
Mimi naamini nataka kuanzisha vitu vyangu pia.
Talking about ubunifu, ukiachana kuwa wewe ni rap ambaye unachana sana mistari, uliwahi kuwa na TV show, umekuja na hip hop darasa, umefanya vitu like ama kuandaa events, vitu kibao kwenye usanaa, I mean kwenye ubunifu upande huo.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hivi hapo umezungumzia ubunifu wa mavazi.
Yeah.
Pia una ubunifu ambao wa kuchora script za videos, mfano video ya Ben Pol Moyo Mashine.
Yeah. Yeah.
Yeah, na video zako mwenyewe pia sometimes unachora script. Tuzungumzie upande huo wa kuwa mbunifu kwenye kuchora script baada ya kufanya vizuri kwenye video ya Ben Pol Moyo Mashine.
Yeah.
Umechukulia hii ni kama kazi tena nyingine Fid Q ambayo ataanza kufanya kazi na wasanii kuwachorea script?
Kuchora script sijawahi kuchukulia kama kazi. Kwa sababu hata na Ben Pol sikumwambia kama anakuandikia script ya video yako.
Oh yeah.
Ben Pol alinitumia nyimbo 4. Akaniomba nichague moja ambayo inafaa kutoka.
Okay. Listening session fulani.
Yes, lakini nilikuwa niko Ulaya. Kwa akanitumia 4 nisikilize, nichague moja. Nikamuuliza Ben Pol, kwa nini umenitumia hizi nyimbo mimi nichague moja? Akaniambia kwa sababu Wewe kuna wasanii wengi sana wa kuimba ambao mimi sikuwahi kuwafahamu. Wewe wago unanitumia, unanipa ngoma zao, unanitumia link sometimes niwasikilize. Wote walionitumia huwezi kuamini na wakubali wote. Nilikuwa siwajui, lakini umeniintroduce wewe kwao na nimewapenda wote.
I'm fall in love.
Yes, na wanamuziki wote ambao waga namuintroduce kwao.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi hiyo inanipa sababu ya kuamini wewe una sikio fulani special. Nina uhakika katika hizi ngoma nne unaweza kunichagulia moja ambayo inafaa kwenda redioni.
Oh yeah. Radio friendly, ile kauli yako ile.
Yes. Basi nikamwambia basi haina shida, nipe muda kidogo. Siku ya kwanza nikawa niko busy, sikupata muda wa kusikiliza. Siku ya pili nilivyosikiliza, nikachagua Moyo Mashine. Nikamwambia mimi nimependa hii Moyo Mashine. Alafu hata video yake naiona. Akaniambia unaionaje? Nikamwambia kwamba nakuona wewe unamchukua mtoto for a date, unampeleka nje ya mji, like a getaway. Nje unaenda kumfanyia private show.
Idea inaanza hapo.
Kwamba wewe uko na bendi yako unamwimbia yeye, tumkimaliza vile vyombo mnaviunguza, mnarudi zenu town. Treatment ambayo at least msanii anaweza kumpa mpenzi wake special. Anamchukua anampeleka mbali kwa mashambani, anaenda kumuimbia tu nyimbo ya jinsi gani anampenda, alafu baadaye wanavunja vunja vile vyombo, alafu wanarudi zao mjini. Hiyo ndio kwa idea yangu. Na nakuona unakuwa umevaa vitu kama linen hivi, kitu cheupe, na nimemwekea na picha kabisa zilivyokaa, na kofia hii, na mrembo ningependa awe hivi kama maji ya kunde fulani, ana nywele imemwagika.
Nywele imebwagika.
Story, kwenye story zangu mimi na yeye namwandikia hivyo vitu.
Ben Pol anachukua hizo idea.
Anachukua hizo idea, kumbe anashare na management.
Oh yeah.
Akanirudia akaniambia, wewe Fid, management imependa kweli ambacho umeniambia kuhusiana na video. Naomba sasa uiandike basi vizuri afu nitumie. Nikamwambia hiyo simple. Nikakopi tu vitu ambavyo nimemwandikia, nikavinyambulisha vizuri katika lugha ya kibiashara. Baada ya hapo nikamuuliza una mtu wa kushutia, akaniambia hajamjua mtu bado. Nikampigia Nick alofanya video ya Walk It Off, video ya ngoma yangu inaitwa Walk It Off.
Yeah.
Nikaongea naye kuhusiana na hii video ya Ben Pol. Nikamuintroduce kwa Ben Pol, nikatengeneza kigroup cha WhatsApp chap chap, nikawaintroduce, nikashare nao script, nikamwelekeza ambavyo mimi ninavyoiona hii video. Bwana Nick akaniambia kwamba hiyo is doable. Waka confirm price, jamaa akaenda akashoot. The rest is history.
Biashara ikawa. Oh yeah.
Yes.
Nataka nisikie kutoka kwako. Mara nyingi kulikuwa na zile story tunazisikia kitaa kwamba hip hop ya ukweli inatoka Arusha, hip hop ya ukweli ipo Arusha.
Yeah.
Do you believe in that?
Arusha kuna watu wanaishi hip hop. Umeelewa vizuri.
Yeah.
As far as you know the culture is concerned, Arusha kuna watu wanaishi hip hop. Lakini sasa inapokuja katika swala la hip hop muziki, inakuwa kidogo debatable kudai kwamba anatokea Arusha.
Debatable, yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri.
Yeah.
Watakwambia anatokea kule labda kwa sababu kuna watu wengi wanaofanya kule. Lakini unajua inapokuja katika swala la kuhesabu, haijalishi mko wengi kiasi gani, tunaangalia nani anayefanya ipasavyo.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nitaiacha hiyo wazi kwa watu wenyewe kuamua nani anayefanya ipasavyo, afu watachagua anatokea wapi.
Kuna wiki kadhaa zimepita, Joh Makini alitoa ngoma yake ya Waya. Ili surprise watu wengi ulivyopost ile video clip kusema kwamba like imetoka video mpya ya Joh Makini, Waya, unaweza ukaenda ukaicheki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wanachukulia like, na sijui kama ni kweli, wewe na Joe hazihivi, hamko sawa, mna beef nini.
Yeah.
Kufanya vile wewe kupost ile video clip ikaanza kutoa mjadala mrefu zaidi. Was that true kwamba wewe na Joe zilikuwa hazihivi?
Mimi mwenyewe hizo habari kwa nazipokea kama nyinyi ambavyo mnazipokea.
Yeah. That's why we here now.
Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda zikaa kama zinakuwa too much kidogo. Unajua mimi huwa ninaamini kama mtu anakuwa na shida na mimi, bora awe ana shida na mimi kabisa, sio ya fununu fununu.
Yeah.
Kila nikijisearch sijioni kama nishaikuwa na shida na yule jamaa. Nikaona, you know what, it's 2017 now. Maybe I should just keep it 100.
Keep it 100.
Jamaa akatoa ngoma, nimesikiza ngoma nimependa. Acha niambie watu nimependa hii ngoma, chekini na nyinyi pia. Simple, just like that. Kwa sababu sina shida naye yote, hatuna shida, maneno ya watu kwamba sisi ni competitors.
So ni wewe mwenyewe ndo ambaye ulitafuta ile clip mpaka ukaipost. It wasn't Joe ambaye alikutumia.
La hasha, alinitumia nikiwa pili, kwa sababu nikiwa pili nipo kwenye group naye moja la WhatsApp na tunaongea karibia kila siku.
Okay, I like that.
Yeah. Nilifanya research kwa nini watu wanaamini mimi na Joe tuna shida.
Oh yeah.
Fid Q tangu .com anafanya vizuri mpaka leo.
Yeah, definitely true that.
Wakuja kutokea kina Joe na wengineo hapa katikati. Wakuja kutokea hapo nyuma walitokea watu wengi. Wakuja akina Mangwea, akina Chidi Benz, na wengine wengine wengi wakaja akina Joe. Bado Fid Q yupo.
Yeah.
Nafikiria wasikilizaji walivyo huwa wanasema kwamba kama mtu amekuja mwingine mkali, huwa wanamtafutia challenger.
Wanamgeuza challenge wa yule mkali wao wa siku zote alikuwepo pale siku zote.
Ambaye alikuwepo pale. Yeah.
Nafikiri ndio maana wakaanza kutengeneza competition zao wao ambao wanazijua wao wenyewe kwa sababu zao wao wenyewe, ndio kaita maneno yale.
Yeah.
Lakini kibinadamu au kimaisha ya pembeni ya muziki sina shida na jamaa yoyote.
Wewe ndo ambaye ulivutiwa waya na washikaji wa Coke Studio kusema kwamba like wanataka ufanye nao kazi. Ili faili mimi nilipata sehemu yake washikaji mimi sinapiga nao kazi. And then ulikuwa haupo by then, lakini ulimrecommend Joh Makini.
Yes, na sikuwa na namba ya Joe, nilikuwa na namba ya G NAKO. Kwa hiyo nilimpa jamaa Coke Studio ambaye ni Buda Blaze namba ya G NAKO. Ampigie G NAKO kumuulizia Joe, aende Joe, atawakilisha vizuri.
Kwa nini ulimrecommend Joe?
Nilimrecommend Joe kwa sababu niliangalia criteria ambazo wanazitaka wao.
Yeah.
Nikasema huyu anaweza si disappoint. Kwa sababu Buda Blaze sikujua naye kwa kupitia Coke Studio tu. Buda Blaze nafahamiana naye way back tangu enzi za Wapi, ambao ni Words and Picture.
Yeah.
Buda Blaze ndo alianzisha Wapi, ambapo inafanyika Nairobi, inafanyika Dar es Salaam na nyingine inafanyika sijui ya Arusha na South Africa na kwingineko. Blaze ndo alianzisha Kenya way back.
Way back.
Sijui ilienda vipi huko, Blaze akaja akajikuta yuko anafanya kazi Coke Studio. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya zile contacts alizonazo za Tanzania as far as hip hop is concerned.
Yeah.
Kuna Fid Q Tanzania anahitaji kumpigia. Kwa hiyo Coke Studio walivyokuwa wanatafuta mtu wa kurap au mtu wa hip hop, sura ya Fid Q ndio ilimjia ya kwanza bwana Blaze.
Kabidi avute waya.
Akanivutia waya, kunivutia waya, akakuta mimi niko tight, niko na tight schedule, siwezi kusafiri. Mimi nikamrecommend Joe. Hata hivyo sikuwa na namba yake ya simu.
Sasa ikabidi umguse G.
Ikabidi nimpe namba ya G NAKO. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu hawajui.
Yeah.
Na uhakika hata Joe mwenyewe anaweza kuta akawa hajui. Kwa sababu sina kawaida ya kufanya kitu kwa mtu afu nimwambie nimekufanyia.
Oh yeah.
Nope.
Inaishia hivyo hivyo tu.
Inaishia hivyo kwa sababu kawaida mimi naona.
I just like that.
Sijawahi kuona kama ni big deal.
Oh yeah.
Yeah.
Right about now na drop tena mdundo gani mwingine na kwa nini, then tuje kuendeleza mastori kibao.
Right about now ambao naangusha hivi sasa ni Salio la Verse toka kwa mkali wangu wa siku zote.
Salio la verse. Kibla.
Salio la Verse ni ubunifu wa juu sana. Alienda katika ile masuala ya simu, namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Ni ubunifu wa hali ya juu sana. Kibla amekuwa ni msanii ambaye ametufundisha sisi kupajua uswazi vizuri pakoje, kwa sababu yeye amekuwa akitupigia sisi soga za uswazi. Umeelewa?
Yeah.
Baba bwana nani sijui kibatari kaenda huku, mara ukisikia nyeu sijui nini. Sisi kuna watu wengine tulikuwa hatujui kama kuna vitu hivyo vina happen uswazi. Nature amekuwa balozi mzuri wa kutuwakilishia maisha ya uswazi yanavyoenda na kila kitu, and that's hip hop, kwa sababu hip hop is the realness of reality, ni ule uhalisia wa ukweli. Kwa hiyo unavyowakilisha kwako, you gotta rap where you from.
Yeah.
Amekuwa akiwakilisha Temeke na maisha yake ya kule.
And that's it.
Vibua kwa nini sijui kwa ubwabwa na nini vitu wale wanaitwa ubwabwa. Mimi nimekuwa nikienjoy uandishi wake na kila kitu tangu siku nyingi, na nasikitika kwamba sijui kwa nini tu siku hizi hataki kurap tena. Lakini sana aendelee kutupikishia sisi stories za uswazi, tujue kuna nini kinaendelea kingine.
Unatamani arudi kule.
Ni muhimu.
Oh yeah.
Salio la Verse.
Oh yeah. Ilitengenezwa Bongo Records, producer ni P-Funk Alfani Majani, Salio la Verse. Ilikuwa kwenye album ya Ugali kama nakumbuka vizuri.
Yeah. Salio la Verse ipo katika, ipo kwenye ugali, yeah.
Ilikuwa kwenye album ya Ugali. Yeah. Upande wa side A by then. You remember that?
Ulinunua tape kumbe.
Yeah, you already know. Tari sana.
Bana Omi, nasikitika kwamba kuna shemeji yangu moja aitwa Modesta bana anasikiliza.
Yeah.
Afa akaniomba kama bana hakikisha badi Roho na Bongo Hip Hop isikose. Nasikitika kumtaarifu kwamba haziko katika nini? Haziko katika playlist yangu.
Yeah.
Yeah. Lakini yeah, Mami J, thank you so much for listening.
Lakini atazisikiliza juu kwa juu, yeah.
It's highly appreciated.
Oh yeah. All right. Ebana, time iko da very haiko katika upande wetu kabisa, but we can do some, we can do some.
Hayuko katika upande wetu kabisa.
So inabidi kwanza Fid Q bonyeza kwanza ngoma nyingine, then tuje kumaliza story za mwisho.
Unahisi hivyo? Yeah. Aha. Basi hapa inayofuatia baada ya Salio la Verse katika kichwa changu ni Dola ya Nature. Inayofuatia hapa ni ngoma ambayo nafikiri kwamba ni ngoma ambayo wabongo wengi sana walilala. Nafikiri ni ngoma ambayo ilipaswa kutoka safari muda huu, kwa sababu ilikuwa iko mbele ya muda sana.
Ilikuwa mbele ya muda sana.
Mbele ya muda kivipi? Tuisikilize hivi sasa. Inaitwa Zamu Yangu kutoka kwa Shaa featuring yours truly Fid Q.
Fid Q. Zamu Yangu, Fid Q anasema hii ngoma ilitakiwa imetoka kipindi hiki, eh?
Ilikuwa mbele ya muda wake sana.
Yeah. Ebana, boys and girls, ladies and gentlemen, we are about to finish this business. Niko na Fid Q Mwanza Mwanza. Ebana, Fid Q, right about now inabidi tufanye faster faster, alafu tuje ngoma ya mwisho kabisa ya.
Yeah.
Sasa hivi ni maswali ya yes, no, ndio au hapana.
Yeah.
Ni kweli upendi mziki wa taarab?
Yeah.
Sijajua sana, nategemea taarabu yenyewe.
Ndio au hapana?
Nimechana msamba hapo.
Ni kweli upendi mziki wa singeli?
No, yes, spendi.
Wewe na Joh Makini kweli hazivi?
No.
Ulishawahi kunyoa kipara?
Yes.
Utakuja kuacha hip hop?
No.
Right about now ni chagua moja, sawa ya? Kati ya Big na Pac nani unamkubali zaidi?
Pac.
Kati ya AKA na Sarkodie?
Sarkodie.
Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo?
Khaligraph Jones.
Godzilla na Bill Nass?
Zizi.
Ugali na wali?
Ugali.
Alright, ngoma ya mwisho ambayo unamalizana nayo kwenye show la Kibabe The Place, then we sign out.
Mabundi, Soma Popo.
Oh yeah.
Anthem fani ya weekend na nini ambayo inapatikana maklabu kote kila weekend. Ngoma fulani hivi ambayo amerudisha ule Fid Q wa zamani kwenye manamba 8 na kwingineko.
Mauyu na yule.
Sema tu mwenye flow ambayo kidogo iko mbele ya muda wake kidogo pia. Hii hapa inaitwa Mabundi ya Big Jah Man, msanii ambaye alikaa kimya kwa miaka 3.
Yeah.
Na habari njema ni kwamba kasainiwa na Chelsea saizi na anafanya album itakuwa kali sana album yake kiukweli.
Yeah. Oh yeah.
Na mipango ni mizuri ya kuhakikisha kwamba anafika mjini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wadau muendelee kututumia dua zenu ili kijana wetu aweze kufika mjini.
Big Jah Man na Fid Q Mabundi. All right, drop that.
Yes, kuna saraha mwisho pale. Ilikuwa vyema kuwa katika the playlist. Thank you so much for having me.
Anytime.
It's been real.
Oh yeah, you already know. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omari Tambo aka LilOmmy, nawatakia weekend njema.
Blessings.
Mabundi, Big Jah Man na Fid Q, au sio?
Blau. Yes, ni aje Fid Q hapa au Jasiri tajiri mshairi na Flows K Tone ni Top Raps Elite. Kiukweli kabisa ni furaha yangu au nitumie fursa hii tu kuwashukuru kwa kunialika kwenye the playlist. Nimeenjoy. Moja kati ya interviews chache ambazo mtu unakuwa unaulizwa maswali unaenjoy kwa sababu unaona kabisa kwamba alokuuliza alifanya research ili asikuulize maswali yasiyokuwa na msingi kama ulianza mziki lini na vitu kama hizo. Nimefurahi sana kwa katika the playlist kiukweli. Habari njema kwa fans na wanafamilia wote wa Fid Q ni kwamba Agosti 13 nakuja Kitaolojia ambayo ni albamu yangu ya tatu. Kumbuka kwamba nina album mbili tayari nje. Ya kwanza ni Vina Mwanzo Kati na Mwisho, ya pili ni Propaganda. Sasa nafanyia kazi album ya tatu ambayo nimeipa jina la Kitaolojia, yani the completion of the 12, ukamilifu wa ule utatu. Inakuja. Iko two music on album fulani ya kurewind, sio ya kuforward. Sitaki kuita classic, utaamua mwenyewe, lakini sija kudisappoint. That's one thing for sure, naweza nikakuguarantee. Fid Q hapa kwenye the playlist ilikuwa balaa, nimeenjoy.
The playlist.